Na mtazamaji wa Wasafi Media, kama ambavyo nimekujuza hapo awali kwamba tupo nyumbani kwao na Asimwe, na hapa ndipo alipoibiwa, tukizungumza na baadhi ya wananchi ambao wametokeza katika siku hii muhimu ya kumsindikiza mtoto huyu katika nyumba yake ya milele. Mbele yangu nipo na babu yake na Asimwe. Tunakwenda kuzungumza naye atueleze pengine yeye kama mkuu wa familia, mkuu wa kaya hii, tukio hili wamelipokeaje, lakini ana yapi ya kuiambia jamii yeye kama mzee. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Pole sana kwa tukio hili ambalo ni tunaweza kusema ni la ajabu, lakini pia la kusikitisha na kuumiza sana.
Asante, nimeshapoa.
Anayekutazama sasa hivi angependa kujua tunazungumza na nani na unalizungumzaje tukio hili la kutekwa kwa mjukuu wako na hatimaye kukutwa amefariki na viungo vyake vya mwili kukutwa vimenyofolewa baadhi yake.
Mimi kwanza kabisa nipende kushukuru vyombo vya dola ambavyo vimeweza kunisaidia. Nakumbuka tarehe 30 mwezi wa 5 nilipigiwa simu kutoka kijiji cha Bushagara kule Kamachumu mnamo saa 3 za usiku na dakika 10.
Geuka hivi kidogo hivi.
Nikapigiwa simu na mtoto wangu ambayo ni mkamwana wangu, akasema Asimwe amechukuliwa na majambazi. Wakati huo ukawa wakati mgumu na ni usiku. Sasa nikawa na mimi nimeanza safari kutoka kule kwenye kijiji cha Bushagara na kuelekea kijiji cha Buramula Mbale. Nikakuta sasa wananzengo wameshazunguka na kutafuta mahali walikoelekea, hawakuweza kumpata. Nikakuta mama yake na mtoto analia akiwa anajigaragaza chini na wananzengwe. Basi sasa mimi nikaanza kujigaragaza majambazi walivyopotea na mtoto wangu. Baada ya hapo na maaskari wakafika usiku huo, basi hawakuona kilichoendelea mpaka hapo usiku wa manane akatokea kijana mmoja akapatikana na simu. Simu hiyo ikaleta taharuki kwenye tukio. Kwa kweli na mimi nikawa nimechachama zaidi mbele ya wananzengwe. Basi wakanipoza poza mpaka hapo ikawa kesho yake asubuhi maaskari wakarudi. Baada ya kurudi wakaniuliza umeshapata tetesi gani, na mimi nikawaambia kuna tetesi ya simu hapa. Sasa hiyo simu ikaonekana majambazi tulilala nao pale ambao waliweza kumchukua simu. Kwa kweli tuliumia sana familia pamoja na wananchi. Mpaka sasa tulimaliza siku 17 tukiwa hapa kwenye tukio, ndo mwili wa marehemu ukapatikana ukiwa kwenye karuvati kule sehemu za Makongo la kule. Basi serikali na madaktari wa serikali wakafika kwenye tukio na kuweza kupima mwili wa marehemu. Basi tukamsafirisha marehemu na kumpeleka mchwari kule hospitali ya Kabanga.
Sana. Ni siku 17 zimepita nyie na mwili wa mtoto wenu mlikuwa hamjaupata wala hamjampata mtoto mwenyewe. Pengine kama familia ni hatua gani ambazo mlikuwa mshaanza kuzichukua? Mlikuwa mshaanza kupata tamaa au matumaini yalikuwa ni yapi?
Hatukuweza kukata tamaa kwa sababu wananchi walisitisha kutafuta kwenye matingatinga na kwenye milima. Basi serikali wakasema tutatumia njia za taratibu kuweza kumpata huyo mtoto. Tukaanza kutumia njia za taratibu, mwisho wa siku ikapatikana kule Makongo na mzee fulani ambaye alipiga simu kwa viongozi wakuu wa serikali. Na siwezi kusema kwamba alikuwa anawindwa kwa sababu mtoto aliishi vizuri tu na baba yake na mama yake.
Basi ndugu waombolezaji, tunapoendelea kutafakari matendo makuu ya Mungu, nitamwalika mwenye ratiba aweze kutupitisha haraka haraka kwa ratiba ambayo tutakuwa nayo.
Basi na mtoto alikuwa amebatizwa kwenye hali ya Kikristo, lakini pia akiwa na mama yake na baba yake pamoja na bibi yake anayemzaa mama yake.
Matukio yatakuwa mengi, lakini ni vema tukatambua kwenye shughuli hii tutaongozwa na matukio
Walikuwa wakishirikiana kumlea pamoja na mibabu yao.
Pengine kuna familia kuna mtoto mwingine wa albino.
gani. Tukwenda kufikia pale tukafanya maboresho ama masahihisho kidogo.
Hapana, alikuwa bado hajazaliwa. Ndiye alikuwa mtoto wa kwanza.
Miongoni mwa watu ambao wameshikiliwa na jeshi la polisi ni pamoja na mtoto na baba yake na mtoto.
Tukio hili la 80 na kila moja ambalo limetokea katika eneo letu, na kubwa zaidi wote kuhakikisha kwamba
Taarifa hizo unazo kwanza?
Ninazo ndio.
kila mmoja kwa imani yake anamwombea ndugu yetu aweze kujumuika na watakatifu mbinguni, tukiamini kwamba Mungu wetu
Pengine kuna nyie kama familia mnavyohisi kwamba kuna mahusiano yote na tukio hili ambavyo pengine amehusika.
Mtoto ili aisiwe kwa sababu alipatikana akiwa na simu, na hiyo simu aliiokota usiku.
wetu akifika ndiye atakuwa anatupokea kutuandalia mahali ambapo
Wakati
Aliyekota simu nani?
Mungu
ni mtoto wangu ambaye anamzaa huyo Asimu
Basi karibu mshereheshaji, tupitishe haraka haraka wakati huo
Aliyekota simu ya nani?
ya mke wake, ambayo ilichukuliwa na majambazi wakati wa kumkaba na kumnyang'anya mtoto.
tukiwasubiri viongozi mbalimbali Niliwaona mababa wachungaji, viongozi wachungaji wetu ambao
Kwa hiyo alichukua mtoto pamoja na simu.
Ndio.
wamefika mahali hapa, mnaweza mkachukua nafasi zenu
Kwa hiyo kesho asubuhi ndo akakutwa na simu yule baba.
Ndio.
Hiyo simu baada ya kuiona akamkabidhi mke wake, akasema waliochukua mtoto wetu, tazama simu nimeiokota katika mahali hapa.
Mara tu viwanja hivi shughuli ya ibada kama ambavyo mtakuwa
Na yeye alisemekana kwamba alikuwa anatafuta sehemu ya kulala usiku wa saa 9. Sasa ikaonekana amekuta simu mahali pale.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum.
Kwa hiyo sasa hapo ndio ikaleta taharuki katika Wananzengwe, tukaanza kushangaa na kuwa na mashaka na kijana huyo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Basi ratiba yetu ya siku ya leo kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yetu
Ndio maana serikali imemshikilia mikononi.
Okay.
Asimwe itakuwa kama ifuatavyo.
Sisi tunawapa pole kama Wasafi Media, lakini tuendelee kuwapa nguvu na kuwapa moyo katika tukio hili.
Moja, atakuwa na maandalizi ya ibada ambayo yataanza kwa muda ambao tunaendelea nao kuanzia saa 7:30 mpaka saa 8 kamili.
Na pengine baada ya kama familia tumeona babu wa mtoto ameshikiliwa hapa, manake alikuwa anaishi mama wa mtoto na babu wa mtoto na mtoto mwenyewe.
Lakini baada ya hapo tutakuwa na ibada ambayo itaanza saa 8 kamili mpaka saa 8:45 itakayoongozwa na baba mchungaji.
Pengine baada ya taratibu za mazishi, mama wa huyo mtoto ataendelea kuishi hapa au mmeshapanga utaratibu gani kama familia?
Lakini tutakuwa na salamu za rambirambi. Tunayo makundi mbalimbali ambayo yatahitaji kutoa salamu za rambirambi, pengine kama nitakuwa sijakutaja itapendeza kama pengine utakuwepo, basi tunaweza kuwasiliana.
Utaratibu baba yake na mke wa kijana wangu wamesema watamchukua kwa sababu kijana wangu bado yuko mikononi mwa serikali na ana mtoto mwingine. Kwa hiyo wamesema wamchukue endapo hapo watakapomruhusu kijana kama atakuwa husiki kwenye tukio.
Makundi atakayotoa salamu za rambirambi atakuwepo ni mwenyekiti wa kijiji akiongoza halmashauri ya kijiji, lakini mheshimiwa diwani,
Yawezekana wakarudiana kwa sababu hawana shida toka siku za nyuma.
mbunge wa jimbo hili,
Nakushukuru sana baba, pole sana.
Asante, nimeshapoa.
lakini pia mheshimiwa mkurugenzi
Asante. Na mtazamaji wa Wasafi Media, huyu ndiye mkuu wa kaya hii ambaye ndiye babu wa Asimwe Novat, lakini pia baba mzazi wa baba yake na Asimwe, na ametuthibitishia kwamba mtoto wake anaendelea kushikiliwa na jeshi la polisi kwa maana baba yake na Asimwe, na amezungumza mwisho akamaliza kwamba endapo ataendelea kushikiliwa basi mama yake Asimwe atachukuliwa na wazazi wake, na akiachiwa akionekana hana hatia na jambo hili basi watarudiana na kuendelea na maisha mengine.
ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini pia kutakuwa na ofisi ya mkoa, ndio watakaotoa salamu za rambirambi. Kama kuna mtu nitakuwa nimemsahau, tutawasiliana, ratiba inaweza kubadilika kwa muda wowote. Lakini pia kutakuwa na historia fupi ya marehemu Noel Asimwe Novati na aliyeandaliwa atatusomea tarehe na historia ya marehemu.
Mimi naitwa Alawi Kaboyo na hii ni Wasafi Media.
Kutakuwa na